Kauli hizi tano za wazazi wa mwenza wako zinazothibitisha mwenza wako hawezi kutulia katika ndoa. Ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna kauli ambazo wazazi wa mwenza wako wanapozizungumza, basi ni vema zaidi kuweza kuzifanyia uchunguzi, kwa sababu hawawezi kuelezea moja kwa moja kwamba mtoto wetu yuko hivi na hivi na hivi, lakini ni kauli ambazo zina uwarakini ambao unathibitisha kwamba ni ngumu sana kuweza kudumu katika ndoa kutokana na tabia za mwanamke au mtoto wao, haijalishi mwanamke au mwanaume, kwa wanapozungumza wazazi kutokana na hizi kauli. Kauli ya kwanza, una uhakika ni mwanamke au ni mwanaume sahihi kwako? Ukiona mzazi wa mwenza wako anazungumza hii kauli, fahamu kabisa kwamba ni kauli ambayo ina dukuduku katika kutoka kwa wazazi, kwa sababu wanajua tabia ya huyo mtoto wao. Na pia kauli ya pili, kati ya wanawake wote umemwona huyu. Ukiona hii kauli wazazi wa mwenza wako wanazungumza hii kauli, fahamu kabisa kwamba ina walakini. Na pia kauli ya tatu, yani umetafuta wanaume wote ndio umemwona huyu. Hii pia ni mojawapo ya kauli ambayo inathibitisha kwamba wazazi wa mwenza wako wana mashaka kabisa, kwa sababu wanajua kabisa hiyo ndoa haiwezi kudumu. Na pia kauli ya nne ni kauli ya una uhakika kwamba mtajenga familia bora. Ukiona wazazi wa mwenza wako wanazungumza hii kauli, fahamu kabisa kwamba ni kauli ambayo inathibitisha kwamba wao wanajua kwamba hamwezi kudumu katika ndoa kutokana na tabia za mtoto wao. Na pia kauli ya mwisho kabisa ni kauli umemchunguza vizuri. Ukiona wazazi wa mwenza wako wanazungumza hii kauli ya kwamba umemchunguza vizuri, basi wanakuwa na dukuduku kutokana na kauli ya kutokana na tabia za mtoto wao. Kwa hiyo ukiona wazazi wa mwenza wako wanazungumza hizi kauli pale unapokuwa umeenda kumtambulisha au umeenda kutambulisha kwa wazazi wake, alafu au wazazi wakawa wanazungumza hizo kauli, fahamu kabisa ni kauli ambazo unatakiwa uweze kuzifanyia uchunguzi, kwa sababu ni kauli ambazo zinathibitisha kwamba mtoto wao wanamjua vizuri. Kwa hiyo wanajua kwamba ni ngumu sana kuweza kudumu katika ndoa. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kuzifanyia uchunguzi zaidi hizo kauli. Kama unahitaji kupata ushauri ama kupata video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 7287 36, na kama utakuwa nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac.